Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na uzima tukaweza kuendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu, atusamehe madhambi yetu na atujalie katika wacha Mungu. Leo tutakumbushana kuhusiana na malengo na sababu za sisi kufunga. Majibu haya tutayapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, kutiba alaikumus siyam, tumewaandikieni nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowaandikia watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakun, ili mupate kuwa wenye kumcha Allah. Hapa tutapata majibu ya kwamba malengo makubwa ya sisi kuingizwa katika ibada hii ya saumu ya mwezi wa Ramadhani ni sisi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni service ya moyo wa mwanadamu. Kila kitu kinataka service, kama tunavyofanya service mashine zetu na magari yetu na nyumba zetu, na moyo wa mwanadamu unataka service. Katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuzifanyie service nyoyo zetu, na tunapotoka baada ya Ramadhani tuwe tumekuwa wengine kabisa na tumebadilika. Lakini tujiulize maswali. Je, ni Ramadhani ngapi ambazo tumefunga katika maisha yetu, na hizi Ramadhani zimetubadilisha kiasi gani? Ili tupate majibu haya, kila mmoja katika sisi ajiulize ni nini maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu ni kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kuyafuata yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia na kuyaepuka na kuyaacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kwa hivyo tuangalie ni mangapi mema mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia tunakuwa nayo na tunayaendeleza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni mangapi mabaya na maovu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza tunajizuia nayo katika Ramadhani na baada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ikiwa tutakuwa sisi tunadhani ya kwamba kufunga ni mdomoni, kwamba sisi tukishaacha kula ndio tumemaliza na tutakuwa tumekamilisha saumu yetu, basi hapa tutakuwa tunakosea. Ni lazima tujizuie na yote ambayo Allah yanamchukiza na tuyafuate yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kutuelekeza. Ndugu zangu katika imani, hakika mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera yapo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo yeye mwenyewe ametuambia, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Allah hao ndio waliofanikiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu ucha Mungu alisema, attaqwa hahuna, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kupo katika moyo. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe anatumia nafasi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuufanyia service moyo wake, katika kujiepusha na yote mabaya na kuyaendea yote mema. Tuhakikishe baada ya Ramadhani tumebadilika, tumeongeza katika kufanya mema na tumejiweka kando na mabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumcha yeye na atukubalie ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.